Katika miaka 25 ijayo, lazima turudishe mijadala ya maendeleo katika nchi yetu, ijadiliwe na vijana na wajipange vyema katika utekelezaji wake kama ilivyokuwa misingi yetu kabla. Ndugu wananchi, ninapohitimisha napenda kutoa wito na maelekezo yafuatayo. Kwanza, tubadili mtazamo na namna tunavyofanya kazi na kupimana, kwani Dira 2050 imeweka lengo na shabaha kubwa kufikia uchumi wa kati wa juu wa dola trilioni 1. Ni wazi kuwa hatutoweza kufikia lengo hili kama tutaendelea kufanya kazi kwa mazoea. Lazima tubadilike kifikra, kimtazamo na kimatendo. Vile vile lazima tupimane kwa matokeo ya kazi. Hivyo naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mpango ule wa muda mrefu unaoandaliwa waweze kuandaa kwa haraka na kabla ya kuanza kwa utekelezaji wa dira hii nyenzo zitakazotumika kupima matokeo ya utendaji serikalini kwa kuzingatia malengo na shabaha za dira hii. Pili, kila wizara ipitie sera zake na kuhakikisha hiana na maudhui ya Dira 2050. Sera ambazo haziendani nayo hazina budi na kurekebishwa kwa haraka kabla ya kuanza utekelezaji wa Dira 2050 mwezi Julai mwaka 2026. Sekretarieti ya Tume ya Taifa ya Mipango iratibu zoezi hili. Aidha, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali nao vile vile waanze mchakato wa kuchambua na kuja ya maboresho ya kisheria ili kuwezesha utekelezaji kamili wa dira hii. Jambo la tatu, naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango pia kuimarisha mfumo wa evaluation and monitoring, ufuatiliaji na tathmini. Na hapa ndipo tunapoachia kamba kidogo. Mfumo huu lazima uwe wa kitaasisi, unaoweka wazi majukumu, muda wa utekelezaji na njia ya kupima mafanikio kwa kila hatua. Uratibu wa utekelezaji uzingatie mshikamano wa ngazi zote za serikali, kuanzia serikali kuu hadi serikali za mitaa, pamoja na ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta ya umma, sekta binafsi, jamii na wadau wa maendeleo. Kila taasisi ya serikali italazimika kuwa na vigezo vya kupima utendaji au key performance indicators vinavyoendana na malengo na shabaha za dira. Aidha, utekelezaji huu lazima uendeshwe kwa uwazi. Taarifa za maendeleo ziwe wazi na zipatikane kwa umma ili kujenga uaminifu na kuhimiza ushiriki wa wananchi katika safari ya kujenga Tanzania tunayoitaka. Jambo la nne, sekta binafsi ndio mhimili wa ujenzi wa uchumi wetu. There's no doubt about it. Sekta hii nayo ijipange vyema katika kutekeleza malengo, shabaha za dira hii. Utekelezaji wa Dira 2050 unahitaji ushiriki wa dhati na wa kimkakati kutoka kwa sekta binafsi katika maeneo yote ya kiuchumi. Uwekezaji, ubunifu, uundaji wa ajira zenye staha kali. Imejitana kuweka mazingira ya kuinyanyua sekta binafsi ya ndani, na nashukuru kwamba imekuwa kiasi ambacho sasa inatamani kufanya makubwa zaidi. Yale makubwa yalivyofanywa na sekta binafsi za nje, ndani tulikuwa hatujawa tayari. Sasa kama tuko tayari, tujipange, twende tukafanye kwa pamoja. Ahadi yetu kwenu serikali ni kuyazingatia yale yote ambayo mmetuletea na tutafanyia kazi kwa pamoja nanyi. Jambo la tano, katika kuhakikisha ushirikishwaji kwenye utekelezaji wa Dira 2050, kuwe na mkakati wa mawasiliano, elimu kwa umma na uhamasishaji kuhusu dira ili watendaji wetu, wananchi na wadau wa maendeleo waelewe nafasi ya michango yao kuelekea 2050.
Jambo la sita, dira imeweka msisitizo wa kipekee katika suala la haki na vile vile katika kulinda maadili na utamaduni wa Tanzania. Haya ni maeneo muhimu sana kwa ustawi wetu kama Tanzania. Hapa nitoe wito kwa Mahakama ya Tanzania na taasisi zote husika katika utoaji haki, zilizohusika kwenye utoaji haki, kutambua nafasi yao katika kufanikisha malengo ya dira na kutimiza wajibu wao bila upendeleo, huba wala chuki kama kiapo chao kinavyosema, au uonevu kwa mtu yoyote. Vile vile nitoe rai kwa taasisi za kijamii zikiwemo taasisi za kidini ambazo zimekuwa mhimili katika kujenga jamii yenye maadili, kusimama kidete ujenzi wa Tanzania tunayoitaka yenye maadili. Ndugu wananchi, kila jambo linakuwa na wadadisi. Sasa kuna wadadisi ambao wanaweza kuuliza kwa nini kama taifa tumejiwekea lengo kubwa na shabaha kubwa ya maendeleo kwa ajili ya vizazi vyetu vilivyopo na vizazi vijavyo. Jibu letu ni moja tu, nalo ni kwamba kwa ukubwa wa rasilimali, ari na uwezo wa Watanzania, hatuna sababu yoyote ya kutoweka lengo kubwa kwa kesho yetu na ustawi wa taifa letu. Tumeweza kutekeleza mengi, tutaweza kuitekeleza dira hii. Kwa hiyo Watanzania tujipe moyo, tukae tayari na wote tuwe tayari kuchangia ili dira hii itekelezeke vizuri. Ndugu wananchi, nilianza hotuba yangu kwa kuainisha sifa na utajiri wa taifa letu. Sasa tukitumia sifa hizo na utajiri huo, tutafanikiwa. Tutapiga hatua zaidi za maendeleo na tutafikia malengo ya dira 2050. Kwa pamoja tushirikiane na tutimize wajibu wetu katika kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Baada ya kusema haya, pamoja na shukurani nyingi kwa tuzo ambayo wizara na watendaji na tume wamenipatia, sasa ni heshima yangu kutamka kwamba Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele. Haya, kwa heshima na taadhima viongozi.
Tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki Afrika, lakini aibariki nchi yetu Tanzania, atupe uwezo na maono makubwa katika kuitekeleza dira yetu. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Asante, naomba sasa viongozi wote tukae. Baki Mheshimiwa Rais tu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, sasa kuna lile tukio lenyewe umetamka, lakini kuna tukio. Haya, sasa tumeshakaa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa nitoe mwongozo wa nini tunaenda kufanya sasa. Kuzindua ni kwenye alama ile unayoiona. Huku kuna alama ya bendera, kwingine kuna alama imejificha. Sasa tutakapohesabu mpaka tatu, tutakachokuomba Mheshimiwa Rais, utazungusha tairi ili ile alama iliyojificha ionekane sasa. Na hapo hapo kuna kitu kitaonekana katika screen tukawa tumezindua. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba uweze kutoa nakala za dira kwa kwanza kuanza watu wenye ulemavu. Watu wa ulemavu wamekaa kule chini. Ukifika wakati huo tutakuomba Mheshimiwa Rais uende kule chini kwa ajili ya kuwakabidhi nakala wenzetu wenye ulemavu wawili. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutakuomba kwa heshima na taadhima utakuja baadaye hapa chini ili wakabidhi nakala ya dira viongozi wakuu wa kitaifa. Baadaye utapiga na upicha. Baada ya hapo kuna wawakilishi wa makundi mengine watano, nao utawapa nakala yao ya dira.
Baada ya hapo tutakuomba Mheshimiwa Rais utarejea katika meza kuu kwa ajili ya kupiga picha za kumbukumbu. Sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naamini uko tayari. Mimi nitahesabu mpaka tatu, na hapo ikifika utazungusha tairi hilo ili alama iliyojificha iweze kuonekana. 1, 2, na kwenda hiyo 3. Makofi mengi na vigelegele.